Hapa nilipo ni katika maeneo ya Ngando, Kajiji Village. Kuna baadhi ya tanki ambazo ziliweza kuwekwa hapa ndani na wakazi wa maeneo haya ya Ngando ambao walikuja pamoja na kuhakikisha kwamba wanapigana na hivi virusi vya korona kwa kuweka tanki na pia kuweza kuweka sabuni. Hii leo kundi hili la wakazi linatembea kuweza kupatiana sabuni na kuongeza maji kwenye matanki. Nataka tutembee nao niweze pia kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa waniambie walivyopokea mradi huu.
Okay, kwa majina naitwa Monica Njeri na I work with the community Ngando. Mimi ni wa Ngando Ward. At the same time nafanya kwa Mheshimiwa KJ. Kutoka siku ile tulifunga job tukakuja juu ya hii COVID-19. Sasa hii we did with the community na tukakaa na my friends Wambiri Simon Menk anaitwa Child of God na kuna Freddy, watu wa residents wakashikana and we came up, tunaweza tafuta tanks wapi. Tunafanya pia na Alan. Alan ako Heshima. Heshima, Alan aliongea na mdosi wake na mdosi wake akaona ni plan mzuri, akasema yeye atatu provide na tanks. So in total ametupatia 21 tanks, na alipotupatia watu wa residents, the community nao wakaona ni vizuri nao wao wakicontribute, tusipatie mtu tank mahali tumeweka bila kumpatia maji ama sabuni, a take responsibility. So tulimpatia kazi tu ya kuangalia every week, tunampatianga 200 ya maji ya whole week na tunampatia 2 liters ya sabuni ambayo iko mixed na nini na sanitizer na ni sabuni yote pamoja. Hii ni watu wa Ngando wanafanya na inaitwa Ngando Residents. Ni residents wa Ngando, tumekuja pamoja, landlords, tenants, everybody is on board.
Haya, sasa tumeingia katika barabara hii ya Nyangumi, inatoka maeneo ya Ngong Road inaingia ndani, na pia vile vile hapa wakazi kiukweli tumepata baadhi yao wakiendelea kunawa mikono hata kama wako katika kazi zao. Mengi zaidi ambayo wanafanya, wanakumbuka kuja kunawa mikono kupitia tanki hizi ambazo zimewekwa sasa.
Sasa mimi majina yangu haswa ni James Magu, kwa mtandao najulikana kama Child of Gold ama I am. So having tanks na kuwa na maji, hiyo ikawa ni vitu mbili. After kupewa tank, tukaona ni jukumu sisi kama community na wale leaders tutafute namna ya kuziweka sabuni na antiseptic na maji. Kwa hivyo katika kila wiki kwa ule mtu amepewa hiyo tanka, angalie tunapeana pesa kama ya kuweka 100 liters per week. Hiyo ni kama jerrycan 4 per day, that is per day anaweka jerrycan ile itachukua 100 liters per day ndio watu waoge, na hiyo maji inawekwa sabuni na antiseptic ndio isiwe inatumika. Mtu anaweza kuja achote ya kukunywa, lakini ikiwa iko na sabuni ni ya kuoga tu.
Mbele yangu kama mita 5 kuna mama ambaye anapika mandazi. Kushoto kwangu pia vile vile kuna mwanaume ambaye anaendelea na kazi yake kama kawaida, naona anafanya kazi ya welding. Zidadi, kidogo tu niambie hii tanka ambayo umewekewa hapa ya kunawa na mkono, wewe naona unaendelea na kazi yako kama kawaida, inakusaidia kivipi? Una benefit namna gani?
Kwa hii sina inatusaidia kulingana na vile mtu anaoga, unaoga mzuri, unakaa mzuri hapa, unakaa kama uko msafi.
Yes, hii tank. Ndio.
Na ni kitu inakusaidia sababu una save maisha yako kulingana na usafi bwana.
Naweza endelea tu.
Sasa huwezi sema haikusaidii na inakusaidia. Inatusaidia na hiyo usafi na tunafurahia sana, isipokuwa maji inakosa saa zingine nini sabuni.
Hapa tumeingia nyuma ya Tankard, maeneo ya Dagoretti Corner. Ni eneo fulani ambalo kiukweli biashara ni kubwa sana, wale watu ambao wanafanya mechanic, kuna uuzaji wa kuku hapa, kuna watu wanauza smokies, kuna bars hapa, mambo ni mingi hapa. Pia vile vile kuna lile soko la kisasa ambalo limejengwa, japo COVID-19 imesimamisha kuendelea kwake ama kuanza kufunguliwa kwake. Hapa pia kuna tanki la maji ambalo wameweza kuweka hapa ili kusaidia Wakazi wa maeneo haya kuweza kunawa mikono baada ya kufanya kazi ama pia wakati ule ule ambao wanafanya kazi zao ili kupigana na COVID-19. Niambie venye hii tank inawasaidia hapa ya maji, kwa sababu naona nyinyi ni wafanyabiashara wa maeneo haya, inawa help kivipi?
Okay, for this tank inatusaidia sana kwa sababu wase wengi huku si ni walevi. Wakipita saidi wamejua corona ni mbaya, ninashika kila mtu, ichagui the age ama color. So wakipita wananawa tu before they eat, wananawa kidogo, akikunywa kitu yake kidogo ananawa, wanakumbuka most of the time. Ndio hata ikifika asubuhi kama umechelewa hujawekea bado tank, wanakuambia tafadhali tuwekee mali yetu.
Biashara hapa ni mingi. Zile kuku ni zako, unaona ni nyingi.
Kuku si zangu, ni za jirani yangu.
Oh, sasa pia yule akishamaliza kazi yake watu wa mechanic wanapitia hapa wananawa.
Wote wote, hii ni ya kila mtu, wameruhusiwa, tubagui.
Kwa hivyo hapa COVID-19 kidogo imeogopa juu.
Hapa imetutoroka kabisa, imetishika.
Alright, asante sana.
Tunashukuru.
Asante.
Okay, kwa majina naitwa Simon Wambili, mkaaji wa hapa Ngando, na sana sana tunadili na society, kusaidia society haswa huu wakati wa hii maneno ya COVID.
Bwana Wambili, tumeona hii, nimezunguka na nyinyi timu mzima ya vile mumeweka tanks maeneo tofauti. Mumeweka tu kwa sababu ya COVID-19 ama labda mna mpango wa kuendelea hata baada ya hii ugonjwa kumalizika? Mko na mipango gani baadaye?
Okay, mpango yetu ni hizo tank zitazidi kukaa kwa hizo positions, tutaendelea kuzimonitor na itakuwa mtindo kwenda kuelimisha watu na hatutawacha, itakuwa continuous kuanzia sasa hivi.
Ni safari ambayo tulianza mwendo wa saa 4 asubuhi. Sasa hivi nikiangalia kwenye saa yangu ni saa 7 na dakika 36. Tumezunguka huku ndani, wakazi kama ulivyosikia wameweza kufurahia kutokana na mradi huu. Nikiripotia Mtaani Radio kutoka maeneo ya Ngando Kajiji, jina langu ni Michael Barnabe.